Napokea mafundisho haya kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, tena ni mafundisho ya kudumu kabisa. Wa mara nyingi hadithi inapokuja anna nabiy sallallahu alayhi wasallam kana, kika Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa, hii yadullu ala dawam, najulisha kwamba ni jambo la kudumu, ni katika desturi na tabia na ni mwenendo wake wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kila siku kufanya haya au mara kwa mara. Kwa alikuwa anasema Allahumma inni as'aluka alhuda, e Mola wangu wa haki, hakika mimi nakuomba wewe uongofu, hidaya. Na hapa ndugu zangu Waislamu, kuna jambo kubwa la kujifundisha sisi Waislamu kwamba kumbe vyovyote ambavyo tunaona tumeifuata haki na kuishika haki, bado kuna hitajio la sisi kumuomba Allah atuzidishie hiyo haki, atuzidishie uongofu. Na hapa vikatike vibri vya wale ambao labda wanajiona kwamba sisi labda tumeongoka sana, tuko katika haki zaidi, sisi twajua. Yani kusiwe na hali hii, bali wewe kila siku jione kwamba unahitajio kwa Allah tabaraka wa taala, Allah akupe wewe uongofu. Kwa sababu hebu angalia, huyu ambaye anaomba uongofu kwa Allah ni nani? Ni Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ambaye tayari amethibitishiwa na Allah, akaambiwa wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, na hakika wewe unaongoza katika njia iliyonyooka. Tayari amethibitishiwa hili, lakini bado ananyanyua mikono yake anamuomba Allah hidaya. Sawa, leo hii kuna tafsiri mbaya kabisa ambayo tumeichukua, yaani mtu akiombewa dua na mwenzake Mungu akuongoze, basi hujiona kama kwamba kaonekana yeye kapotea kweli kweli. Na hata waombaji dua hizo mara nyingi huwaombea watu ambao hawapendi, wanawachukia na kuwaona wamepinda. Lakini masala haya sio ya kupinda wala ya kunyooka, ni kila mu'min, kila mmoja wetu anatakiwa amuombe Allah huda, amuombe Allah uongofu. Wewe mwenyewe unamwombea mwenzako Mungu akuongoze, ni bora ungesema Mungu atuongoze, na wewe pia unahitajia hidaya kutoka kwa Allah. Kwa hiyo si msamiati wa kutumiwa vijembe kwa wengine, bali huu ni msamiati adhimu ambao kama yatakiwa mu'min popote pale alipo amuombe Allah hidaya. Huenda hilo ambalo kwamba unalibainisha wewe ukaona kwamba ni uongofu, ni hidaya, kumbe maskini hidaya iko kwingine na sio katika hilo ambalo kwamba umelisimamia wewe. Tena hili hasa tuliogopeni katika masala ambayo yana khilaf baina alulama, maulama wakubwa wamekhtalifiana, basi mara nyingi wewe muombe Allah akuongoze, ajalie hiyo njia uliyoishika wewe na kusimamia iwe ndio ya kupatia, lakini sio kwamba labda kumuona mwenzako kaenda mchomo zaidi, kapinda zaidi, wewe ikawa sasa ni sehemu ya kumsema kwamba Mungu amuongoze, bali Allah tuongoze sote katika haki. Hii ni dua ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ameanza kwanza kabisa kuomba hidaya, pili wattuqa. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimwomba Allah amjalie ucha Mungu. Hili nalo masala haya taqwa ni masala mazito kabisa, na wala mtu asijizaki nafsi yake, asijisifu kujiona kwamba yeye ni mcha Mungu kuliko mwingine ama kuliko wengine. Allah anasemaje ndani ya Qur'an? Fala tuzaku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa, msijisifu nafsi zenu, msizitakase nafsi zenu, Allah ndiye anayemjua zaidi ni nani mcha Mungu. Hii ni siri ya Allah na Allah ndiye anayetambua. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallama yeye anamlilia Mola wake katika adhiya, katika dua zake anamuomba Allah ampe ucha Mungu, wala afafa, na kujizuia na maasiya. Ifa Ni jambo la msingi sana, jambo ambalo hili Allah tabaraka wa taala amewapamba nalo manabii, ambao katika hao manabii bora wa manabii ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini bado anamuomba Allah amzuie yeye, ampe kujizuia na maasi mbalimbali, ma anna al-anbiya ma'sumuna min al-maasi, pamoja na kwamba manabii wamehifadhiwa na Allah tabaraka wa taala na kuingia katika maasi, lakini bado mtume sallallahu alayhi wasallam nafsi yake anaitupa kwa Allah kwamba Mola wake ampe al-iffa. Ni jambo kubwa kabisa ili Allah akikujalia kuwa nalo. Wako wengi ambao wamefeli, na nyingine pia mara nyingi watu huwa hawajikagui wala hawajitazami. Je, yeye ana ifa au hana? Na mara nyingi kutupa maneno kwa wengine ambao kwamba anawaona, lakini yeye tochi yake haimiliki kwake yeye. Je, kukoje? Kwa desturi ya iman yatakiwa mtu kwanza akitaka kusema aangalie kwake yeye pakoje, asafishe, twaharisha kwanza kwako kuwe kuko vizuri zaidi. Mlango ambao umefunguliwa ni mlango wa nasaha, sababu nasaha zile zinagonga kote kote, lakini mara nyingi usikae tu na kuchambua aibu za mwingine. Mara nyingi angalia kwako wewe kuko salama, kuko vizuri, kisha kumetulia vizuri. Na hata kama kuko vizuri, masala ya nasaha zatakiwa zitolewe tu. Mara nyingi unaweza ikawa unatoa nasaha ikawa imekuanza wewe unaizungumza. Kwa hiyo masala yako namna hiyo. Lakini pia kingine, kuna mambo ambayo kwamba tuko nayo ni ya mapungufu kwa hakika. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaomba ucha Mungu, anaomba al-afafa. Sisi bado tuko na tabia, mtu akiambiwa mche Mungu basi pia huona ni tusi, huona ni tusi. Kumbe huu ni ukumbusho, ujiangalie kwamba wapi ambapo nimefeli katika masala ya taqwa, masala ya afafa. Kwa hiyo ndugu zangu, hebu tujitahidini, yani tuwe tayari kupokea yale mapungufu ambayo kwamba tuko nayo, na hapa ndiyo dini itakwenda mbele. Tabia aliyokuwa nayo Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, yeye kabisa alikuwa akisema, nampenda sana yule ambaye ananiambia yale mapungufu niliyokuwa nayo. Bali alikuwa akimwendea sahaba Hudhaifa ibn al-Yaman, ambaye huyu sifa yake katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiyo sahibu sirri, ndiye alikuwa mtu wa siri ama msiri sana, ambaye anapokea anapewa siri na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nyingi alikuwa nazo, nyingi alikuwa nazo. Wale wote ambao karipotiwa katika mambo mbalimbali anawajua. Kwa hiyo alikuwa akimwendea, bwana, hebu niambie katika orodha ya watu ambao ni wanafiki jina langu halipo, wewe ndiyo mtu ambaye ni sahibu sirri nabii. Kwa lugha ya leo anasema alikuwa ndiyo afisa usalama wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini bado anataka ajijue mimi ni wapi ambapo nimefeli ili aweze kujirekebisha. Kwa hiyo tuweni katika hali kama hizi, na pia tukielezwa basi tuwepesi angalau kuungama, kukubali. Kwa hiyo hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam, hizi ndio nne ambazo alimuomba Allah tabaraka wa taala, ambayo ya nne ni alghina. Alghina ni alistighnau anil haja ila alkhalaiq, awe ni mwenye kutosheka, hana haja kuwahitajia viumbe wengine. Sawa, si kwamba labda kaomba ubilionea awe tajiri, maanake alghina Kiswahili ni utajiri. Kwa si kwamba labda kataka yeye awe ni multi-bilionea katika watu wa Makka. Ili watu wa Makka walimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzo wa da'wa yake, wakamwambia kwa hii da'wa, kama lengo lako ni utajiri, sisi tutakukusanyia mali zote za watu wa Makka, alafu tutakupa wewe uwe ndio tajiri zaidi katika huu mji. Mtume alikataa kabisa. Lakini kuna ile hali ya kuwa na dhiki sana, Ya kwenda viganjani mwa watu, kwenda kuwataka uwe akupe hiki akupe kile. Hii ni kukosa istighna. Kwa hili nalo pia vile vile ni jambo zuri sana, lakini angalia katika yote haya, qaddama alhuda, katika hii hadithi ametanguliza Mtume sallallahu alayhi wasallam kwanza Allah ampe huda, ampe hidaya, ampe uongofu, Allah amuongoze. Kwa nini? Liannahu al-aslu, kwa sababu huu uongofu ndiyo asili yote. Allah akishakupa hidaya, takwa inakuja, afafa inakuja, ghina nayo inakuja vile vile. Kwa hiyo haya tuyajueni, ni katika mambo muhimu sana ambayo Muislamu anatakiwa awe nayo, ajipambe na haya mambo. Kisha hadithi inayofuatia, an Tariq ibn Ashyama radhiyallahu anhu.